Ni matumaini yangu kwa salama salimini, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV popote pale ambapo ulipo. Ni muda kwa jana kipindi cha siasa leo ambapo tunazungumzia masuala mazima ya siasa. Na leo ndani ya jumba hili mwandaji wa kipindi hichi mimi naitwa Roger Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na bwana Victoire ambaye anakuwa akifanya vizuri sana kuhusu masuala ya upate kuona vizuri sana yale ambayo anakuwa akiendelea kwenye studio hii. Na leo katika fursa hii tuko na mada ambayo tutazungumzia kuhusu ujenzi wa barabara kuu nambari 5 mjini Uvira ambapo inakuwa ndio habari ya siku. Na ndani ya studio hii niko na mratibu wa shirika ama vuguvugu la kiraia liitwayo MCLA nchini Kongo ya Kidemokrasia ambaye ni bwana Alphonse Mufariji Nestor ambaye tutazungumza naye kwa mengi sana, ambaye anakuwa kabisa na bagaji mkubwa sana kuhusu mada hii. Na vile vile tunakuwa na bwana Mugabe Kajange Mukubito akiwa notable wa Mwae Plateau na vile vile katika tarafa nzima la Uvira ambaye vile vile anakuwa na mengi sana kuhusu swala nzima la ujenzi wa barabara. Na bila kukawia, chani nikaribishe kwanza waliko wangu bwana Alphonse Mufariji, karibu ndani ya studio hii ya MWK TV.
Asante sana mtangazaji, na tunasalimu wa spectateur wote wa TV Mwana Wekaya.
Ndio, ndio. Yapata siku nyingi sana hausikiki tena ndani ya studio hii ya MWK TV. Kwa upande wako kama vile mratibu wa shirika ama vuguvugu la kiraia, umejisikiaje kwanza baada ya kusikia kazi za ujenzi wa barabara umeanza na baada ya miezi kadhaa ikashimama maeneo ya Mulongwe, lakini kwa leo zimeendelea? Kwako umejisikiaje kama vile mratibu?
Ndio, kwa kipekee kwanza, wakati tulisikia habari za barabara tulishukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho tumepigania sana, aiza tulisubiria sana kwetu Uvira, kwa sababu hali ya barabara ambayo tulikuwa tuko nayo hapa kwetu Uvira ni barabara ambayo ilikuwa na permettre watu kufanya ma activité, donc watu walikuwa na developer magonjwa, kuna wamoja walifikia kwa avorter.
Ndio. Ndio. Ndio.
C'est-à-dire pindi tulisikia ile hali kama barabara inataka kujengwa, tulifurahi sana, lakini utata ulitokea pindi wakati walichukua mamesures aiza mameta ambazo barabara itapita kwenye makata zimoja, kukakuwa watu ambao walionyesha uzalendo ukubwa na wakaitika kubomoa nyumba zao wenyewe.
Ndio.
Na ilipofikia mahali zimoja kama vile kata la Mulongwe aiza komina ya Mulongwe, kukaonekana utata kwa sababu kulichukua muda mwingi sana kusema kufikia kwa hatua hii ya leo ya kufikia kubomoa.
Ndio.
Kulionekana uzalendo udogo ya kutokuelewa kama kitu ambacho kinakuwa na umuhimu mkubwa wa raia yote kinapaswa kuwa privilegie.
Ndio. Ndio.
Na kia kushangaza kulionekana kama kunakuwa ile kizuizi kia kutoza ile kazi kuendelea. Ila mpasa tunashukuru meya wa mji kwa kazi ambayo aliyofanya na kutusikia malalamiko yetu kama vile wakilishi au watetezi wa raia.
Asante sana kwa yupo. Bwana notable Mugabe Kajange Mukubito, karibu tena ndani ya studio ya MWK TV, ikiwa ni mara ya kwanza. Tuseme tena karibu kwa kuitikia wito wetu.
Asante sana.
Ndio.
Ninashukuru kwanza kwa kunialika.
Ndio.
Ni vile ni mara yangu ya kwanza, ila naisikia Mwana Wekaya na mie najiuliza koma Mwana Wekaya hatuiti sie watu wa Bekaya, ile inanitia kauchungu kidogo.
Ndio. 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 Ndio.
Na pamoja na ile tunasalimia watu wote ambao tuko nao katika studio hii na ambao watatusikia katika tarafa la Uvira, hasa wenye kuwa katika nyanja za juu na za kati za milima mirefu ya Uvira, Fizi na Mwenga, na wenye wako nje.
Ndio. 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 Kama vile wewe ukiwa mnyampara ama notable wa tarafa la Uvira na maeneo ya nyanja za juu na za kati, umejisikiaje vile vile baada ya kusikia kazi hizi zimeendelea za ujenzi wa barabara? Kwa sababu walianza punde hapo maeneo ya Kasinga wakabomoa, na kwa leo ilikuwa gumzo ya kwa meya mji ya kusema kwamba Mulongwe ameshindwa kubomoa, inawezekana ni kula rushwa. Kwa upande wako ulijisikia aje kwa kuhusu tatizo hili?
Ndio, kwa upande wangu nawazia kama watu wamoja wameshindwa kuelewa barabara.
Ndio. Ndio.
Saa vile ndugu ametoka kusema, ni sisi tumeiomba.
Ndio. Ndio.
Uvira iko na miaka mingi sana, ilianza kwanza kuwa district, ikakuwa sous-region na mamiaka hapo ningeisema, lakini muda ni kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo tuko na muji, na hii barabara kufatana na unene wa mwingine, kufatana na watu na magari na moto sijui na vinginevyo, haistahili tena hapa Uvira.
Ndio. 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 Ndio.
Tukasema ni nini yafaa tuombe kwa serikali letu litupatie barabara ya kuenea watu.
Ndio.
Njo kwa maana Wataalamu wa mabarabara wakasema nono, tufanye barabara ya kabambe. Wakati barabara inakuya, mshangao mkubwa, watu wamoja wakaanza tena kupinga ile barabara, ila nawazia kama walikuwa wanaipinga ni juu ya masentiments zenye ziko égoïste, lakini ni ombi lenye tulifanya, na sisi sote tunapenda hii barabara inenepe na itoke hapa hadi Bukavu, itoke hapa hadi Kalemie, kwa sababu muji umeongezeka, watu wameongezeka, ni lazima barabara nayo iongezeke ili tupate mahali pa kupitisha uchuruzi na kupita miguu wa moto wasafiri. Ni vile hii kabisa hali ilitupendeza, na meya wa muji tunamshukuru kwa kuwa alisimama kwenye msimamo wa ombi la raia ya kusema kama barabara ipite.
Na wewe kama vile notable, mulifanya jitihada gani za kuelimisha raia na kuelewesha raia kwamba barabara ina muhimu kwa raia wote wanaoishi maeneo haya?
Wale watoto wote, kama vile nilisema kwenye historia, 1888 Uvira ilikuwa district, watu walikuwa wangali wadogo, na barabara yenyewe ilikuwa inaenelea na ile densité au ile demografia watu wenyewe walikuwa Uvira, lakini kutokea ile wakati mpaka leo watu wameongezeka zaidi. Ukiangalia hata kwenye milima yenyewe inainamia Uvira, manyumba ziko zinaota kwa sababu watu wamekuwa wa mingi. Tukasema kama hii barabara njo ressource yenye tuko nayo, kila kitu. Hii ni shamba kubwa kushinda zingine zote, napitisha kila kitu na kila mtu anaipitia. Tukasema hapana, hii barabara njo bien commun yetu ambayo inatufanya sisi tuishi. Kumbe tuifanye mbinu zote kwa umoja tuinenepeshe. Tukaanza mamigomo, mamandamano, mabarabara, watu ya masociété civile, sa ndugu yangu ambaye tuko naye hapa, nouvelle société civile na zingine société civile, hata wazee Malubunga, Bafuliru na wengine wote walisema barabara haistahili, tutafute barabara ambayo itastahili. Tukaanza mamigomo, mamandamano, mabarabara, watu ya masociété civile, sa ndugu yangu ambaye tuko naye hapa, nouvelle société civile na zingine société civile, hata wazee Malubunga, Bafuliru na wengine wote walisema barabara haistahili, tutafute barabara ambayo itastahili. Na watu wote wakaona kwa namna moja ya kwamba barabara inakuwa kidogo, ni lazima kufanyike barabara ya kabambe ambayo itaendelea watu. Na neno kubwa yenyewe tuko tunaomba, na ndio kwa maana unaona macho yetu iko wazi, tuko tunapenda hii barabara ianze na ifike mwisho, kwa sababu hii barabara washaka kata riba au moins 5 fois, bamoya wakakuya tia mfereji katikati ya barabara, tukawakilia mshangao. Lakini tunaona hawa wenyewe wanakuya biko wanangola vile, wanasema barabara itakuwa na mameta 30. Tunabakilia macho wazi, hatufungi barabara, na njo barabara na ieneze zile mameta 30, ili tukue tunapishana gari ine, gari tano na moto na bajaja sijui na kinga, na kila mtu anafanya kazi yake kufatana na barabara. Itatupatia ile uwazi ya kusema kila mtu afikirie kufanya kazi yake kwa wakati na muda ambayo anatarajia.
Asante sana, takurudilia. Bwana Alphonse Mupariji, nyie kama shirika za kiraia, je, mmefanya mbinu gani kwa upande wenu baada ya kuona kweli ilikuwa gumzo? Na kabla sijakukata kauli, kuna shirika ambazo mojawapo za kiraia zilikuwa kama vile zinaleta mchanganyiko kwa raia. Zimoja zinasema kama Mulongo habomoi, vijana wote wa Kasenga tushuke twende tubomole, twende wabomolea sana watu wa Mulongo. Je, kwa upande wenu haingeleta fujo na nini mlifanya? Nini mlifanya nyewe, mlichangia nini haswa kwa kuona kwamba kwa kusukuma, kwa sababu nyinyi mashirika ya kiraia mna kazi ya kusukuma viongozi wafanye kazi nzuri. Kwa upande wenu mlifanya nini kama vile mashirika za kiraia?
Ndio, nashukuru kwa swali, bwana journaliste.
Ndio.
Ku ngambo yetu gisi unafamia na waza kila raia Uvira ambaye anatusikia na anaelewa nini tulifanya, kwa sababu sisi tuko shirika la utetezi wa haki wa raia yenye na privilégier la non violence, aiza tuna privilégier aussi amani mu utendaji wetu wa kazi.
Ndio.
Sisi tunaelewa kama kutafuta suluhisho kwenye problème haiko mizozano entre sisi raia na serikali. Par contre tunaangalia manjia za kupitia.
Ndio.
Hakujapita wiki tulifanya barua ya amani yenye ilikuwa adressée kwa raia ya Uvira kusema kwamba Tangu tulikomala hapa kwetu Uvira, tumezaliwa hapa, hatujawahi kusikia ugomvi wa kata na lengine, c'est-à-dire Kasenga ipigane na Mulongo ama Mulongo ipigane na ikuwe en conflit na Kavimvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais tulikomala zile maconflits haziko, sauf tu kunakuwa watu ambao wanaweza tuingiza akili kuleo, unaanza jiuliza huyu ni Muvira, huyu ni Mfulero, huyu ni Mubembe. Mais tulikomala tuko tunachangia pamoja, tunakula pamoja bila kujitia mwele makili. Narudia kungambo ya ile conflit interquartier ikukua, tukafanya ile barua kusema kama kuonesha watu tulikomala tuko sawa, mais juu ya nini mambo ya ujenzi wa barabara inataka tuletea mizozo, na kitu kene tukaonesha kama tuko naogopa ni ile ugomvi wa kiraia, na ndio hapo tukaonesha kwa nini tupigane, kwa nini tupoteze umoja wetu kwa sababu kwa juu ya utendaji mdogo wa kazi wa wakuu viongozi na esprit égoïste ya watu ambao wanakuwa na manyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Imagine nyumba ndogo ambazo ziko kubarabara zifanye watoto wetu, sisi tutaconsommer barabara, watoto wetu watautiliser barabara, watoto watoto wetu, donc vizazi na vizazi vitautiliser barabara. Mais juu ya nyumba ambayo kutapita miaka itabomoka, aiza juu ya nyumba kidogo zifanye toute une panoplie ya population ipoteze bijou, ya ipoteze kitu kia samani kama kile.
Ndiyo. Ndiyo.
C'est-à-dire tulita watu kwa amani, kuwaonesha ya kwamba hatuna chuki nao, lakini intérêt ya barabara ina prime kwa intérêt privé, c'est-à-dire barabara iko na umuhimu sana kuzidia nyumba yako, kwa sababu nyumba yako ni yako binafsi.
Ndiyo.
Par contre barabara ni ya mtu wote, atatoka Bukavu, atatoka Goma, atatoka Plaine, atatoka wapi, ataitumikisha. Voilà ce que nous avons fait, na kwa kuonesha wa notable wenye wako mieux placé, surtout wazee kama vile wamea, wazee wa Lubunga na wengine, kuwaonesha combien de fois kama wao kama wanotable kushauria watu kuelewa ya kwamba kama maendeleo inakuwa na madhara yake. Wakati tunatafuta maendeleo, yani tuchunge kutakuwa madhara yatatokea, kwa sababu maendeleo inakuwa na macaprices yake ambazo ikikuya inabidi vitu vimoja viharibike. Ukienda Kinshasa, hata wadéputés nationaux walipoteza manyumba, hata wadéputés provinciaux pale pale mu niveau ya mu province ya Kinshasa walipoteza manyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikuta kuelewa ya kwamba kama maendeleo inakuwa na ile mambo ambayo inachaka mabaya, lakini yenye itakuwa ya muhimu sana ni ile yenye yako mazuri sana, kwa sababu inafalia watu wote.
Na kabla tujaendelea, kuna swala lingine ambalo raia walikuwa wanalalamikia kwamba kusema zile manyumba zilikuwa ziko pale zilikuwa na mavyeti ya serikali, macertificats za serikali, na serikali kuwaindemniser, kuwapatia pesa, waangalie jinsi wanatafuta nafasi, na akasema kwanza ndio ilikuwa tatizo mojawapo, na walikuwa wanaomba serikali wasaidie. Nyie kama shirika la kiraia, je, mliyafungia hayo macho?
Ndio utajua kama nchi yetu inafanya miaka mingi inatembea mu désordre, na baadhi ya watu ambao wanafanya ile désordre wanakuwa tena mwa ile ile serikali, na inaweza kukuta unajikuta wakati ni mtu wa kiserikali ambaye alitembea mambo isiyokuwa ya haki, aiza na violer sheria, anakupatia karatasi, mais ni fasi ambapo kuna selon cartographie ya Uvira, ni fasi ambapo kwenye barabara inafika, mais ukishajikuta kwa mtu kama na ule, kwa sababu na sisi mu niveau ya MCLA tutaka katombe mwa ile erreur kusema kama hawa watu hawakuzaliwa na hizi maparcelles, kama wakuzaliwa na maparcelles walizitoa mikono ya serikali, serikali irudishe pesa injo liza kuwapatia maautorisation ya kutengeneza.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mais tulikia gundua kwamba kama hatuwezi tembea kwa wale watu wa serikali ambao wenye waliongoza watu vibaya, ikituma raia ikikosa barabara, tukaelewa ya kwamba ni kuhimiza watu waitike kwa sababu ya intérêt ya raia nzima.
Ndiyo. Ndiyo, asante sana. Natumai nitakurudilia.
Ndio.
Bwana Mugabe, unakuwa notable. Unasikia tatizo kweli mpaka ile siku alibomoa, nadhani hapa juzi alibomoa, kulikuwa baba mama mwenye alikuwa na watoto wake mule nyumba ya kwanza. Kutoka kilalo tu pale, alisema mimi mnibomolee na watoto wangu. Lakini vyombo vya serikali, polisi wakakia wakanyangula wale watoto na wale wakamnyangula, wakamtosha wakabomola nyumba yake. Nyie kama notable, je, malalamiko hayo hamjawahi kuyapata? Na kama mshayapata, nini yenu ambayo mlikuwa mnafanya kama mchango ya kusaidia raia na kuwaonesha kwamba kweli zile nyumba zibomolewe tu, mjitahidi mtafute nafasi nyingine?
Ndiyo, kwa hiyo swali nawazia kama tumetoka kuisumulia.
Ndiyo.
Kila mtu anafanya kitu na najua nini iko nyuma.
Bale watu yote wenye balichenga pale ku barabara, unataka ingia kwenye kilalo ya Mulongwe.
Zamani kidogo yasemekana kwamba zile nyumba ambazo zilipewa pale zilipewa na administrateur wa zamani ambaye alikuwa Kamchezo. Je, habari hizo zinasemekana alikuwa akingaliki ni mtumishi wa serikali na ile yote ilikuwa na kazi inafanyika kwenye serikali. Nini unaweza kuongezea kuhusu hapo kabla hujaendelea na yale?
Ndio kwa maana niko napenda nifikirie pale.
Ndio.
Unajua kama cartographie ya Uvira ilikutaniwa, iliachiwa na Wabelgi, ndio waliacha plan na cartographie ya Uvira.
Ndiyo. Ndio. Ndiyo.
Même ma avenue bangali batanyorosha, batu wa mingi bangali batangia.
Ndiyo.
Mais kwa sababu Wakongomani tunapendelea kusogea kokota kokotea kamba kwenye tuko, watu wamoja wakaanza ona kama ni vema tukokote, mais bakakuwa banakokota na zengine parcelles za pembeni zikakuwa zinafrotter ile na bakokota.
Ndiyo.
Ukitoka pale kukilalo unaenda mbele kidogo hivi nyuma ya conteneur ya la polisi, utaona kama zile manyumba zenye ziko pale ziko zinaakize hizi manyumba zenye zinaingia hapa kukilalo, hizi zenye walianzia hapo kubomoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nikutaka kusema nini? Zile nyumba ziliingia mcartographie ya barabara, na kama walikuwa wanatafuta kufanya fuyo, ni kufanya fuyo ya bure.
Ndiyo.
Na kama walikuwa wakuu viongozi wa tarafa, unajua nchi yetu ilipita katika vita, na wakati ya vita kila mtu mwenye nguvu anafanya lile anajisikia, na wakati unafanya lile unajisikia, haujavunja sheria.
Ndiyo. Ndiyo. Anajisikia.
Sheria paskia ya kuwa na kwenye itasimamia itabakie ko na kuangalia mais muda si muda, sheria itasimama. Ninaonesha kama mimi sheria ninataka kufanya kazi yangu. Mimi nawazia kama wale wa ndugu ni wandugu zetu wamepoteza pale, kulikuwa kunatoka makuta ya kusomesha watoto, ya kuemea, ya kujitunzisha na kufanya ingine makazi kadha wa kadha.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunawapatia pole na wafarijike, watapata mengi barabara ikinenepa, kwa sababu walikuwa waliibia kwanza barabara, barabara nayo tena inakuya kamata nafasi yake pale, warizike na yenyewe nafanyika ishafanyika, la muhimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wengine wenyewe wanabakia pembeni baadhi kutosha. Barabara ni lazima ikamate meta 30. Tunafungua macho tuzione, kwa sababu mawazo yetu tuko tunasema kama Uvira haitabakia ni mtoto mwenye kutambaa.
Ndiyo.
Uvira kesho kesho yake itaweza kuwa chef-lieu ya province, na ikikuwa chef-lieu ya province ni lazima iwe na barabara zenye kuenea, na njo kwa maana tunapigania kwanza barabara.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninaona pale kwenye mairie kuko kunajengwa zengine manyumba za kifahari, bazijenge kwa kifahari, kwa kusema kama tuna kusudi ya mabadiliko, na moja yapo wa mabadiliko Uvira inapaswa kuchanger jina.
Ndiyo.
Hatutabakiliaka territoire rural, hatutabakilia mairie, hatutabakilia tunapaswa panda na pia njo shaba, na njo kwa maana watu baelewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pamoja na hiyo mwayo hiyo mawazo ya kusema kama Uvira inenepe igeuke province kesho nini, nimeanzisha barabara kwenye nyanja za juu.
Ndiyo. Ndiyo. Tumeona katika mitandao ya kijamii.
Ukiangalia ndio Masango itatoka Marungu, Masango inaingia Bijombo mpaka inakutanana na ingine yenyewe inatoka Mikenge ku niveau ya Kamombo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuko ingine yenyewe itatokea hapa Kijaga kwa mwami wa Bavira inapanda directement Munanira, Munanira inaifika Malimba, Malimba, Masango, Magunda.
Ndiyo.
Ukiangalia utakutana kama wamama, wa baba, vijana wote wanasimama na majembe na wako wanalia kama serikali tuone kama tuko na haja ya barabara, watuunge mkono.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio kwa maana benye biko hapa ndani ya hapa kwenye centre ville, tuwe na ile roho, barabara ni kitu ya maana sana.
Centre ville. Ndiyo.
Tunatarajia wamalize kwanza RN5 kisha waingie mumavoirie, na ile yote tutaendelea kuisoutenir na kusensibiliser watu yote, wamama, wababa, vijana na wadada, waache barabara, itatusaidia na tutapata mengi kuliko haya tuko tunapata.
Ndiyo.
Ile ndio nilikuwa napenda kuongea.
Asante sana. Nadhani takurudilia. Bwana Alphonse Muparishi, katika mitandao za kijamii kuna leta ambayo nasirikulia nyie kwamba mlitoa neno la shukurani. Ni neno gani lile ambalo mlikuwa mkisema ili hata watazamaji wa Mwana Weka TV wapate kunufaika nayo, wajue nini MCLA imesema kama neno lao kama la haje kuhusu Swala la kubomoa maeneo ya Mulongwe, kwa sababu ilikuwa kama tatizo, kwa sababu habari zilikuwa zinasemeka kwamba meya mji amekula rushwa ama meya mji kuna mtu mmoja ni wa mambo ya familia yake, ndio maana anakuja kubomoa. Nyie kama shirika la MCLA mmesema nini kuhusu?
Ndio, tulitoa message ya félicitation na ni préciser kama ilikuwa message ya félicitation ambayo tulijiadresser kwa maire de la ville en particulier, na kwa jumla tulijiadresser ku conseil ya sécurité kwa kutekeleza décision ambayo walichukua tariki 2 siku ya 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Kwa sababu tunaishi mwinchi ambayo kila siku serikali inatupatia mapromesses ya mingi na haitatekeleza kitu. Mais kwa kuona gisi conseil ya sécurité ilifikia kutekeleza décision ambayo walikuwa nayo, tukasema kama sisi hatuko shirika la kiraia aiza vuguvugu la kiraia ambayo tunachunga tu mtu afanye mabaya njo tumwattaquer, mais akishafanya aussi mazuri tuangalie gisi ya kumféliciter. Na ile ilikuwa aussi kuma demande zetu aiza kuma déclaration zetu za kusema kama waangalie gisi watajiimposer que ile sheria ambayo ilipigwa watu wa Kasenga, watu wa Kavimvira, ipige ifike fasi yote kwenye barabara itapita, na tuna préciser kama haitakuwa tu Mulongwe ukilalo, partout où barabara itapita na kwenye kutalomba wachukue ile 30 mètres wataichukua vile vile, na nyumba zote zitakumbwa kule zitabomolewa, kwa sababu tunafanya kitu vila upendeleo. Ndio kwa maana tulisema kama wakati conseil de sécurité nafanya mambo kama na ile ni jambo la kuféliciter. Ndio kwa maana tukatoa lettre ya kuiféliciter, na mwa ile lettre tulikumbusha kitu kimoja kusema kama hatuna chuki, hatukuambia mairie kuangalia gisi ya kudécider juu ya zile manyumba juu tunachukia watu wenye wako manyumba, kwa sababu wako na zile manyumba, kwa sababu tuko mungini yene watu hawapendi wengine waendelee, lakini sisi hatukuifanya aseme juu tunachukia wanaendelea. Hapana, tulifanya kwa sababu barabara inakuwa na intérêt kubwa kuzidia ile makazi zao au zile nyumba zao ambao walikuwa nao. Ni kitu kiko na intérêt commun. Par contre ile ya bile vyabo bilikuwa na intérêt niko privé, na kama vingekuwa viko musheria haiko mwa ile ma 30 mètres, vraiment na sisi watetezi wa raia tungewa protéger, mais tulikuwa mu impossibilité parce que il faudrait tu tupate barabara na ifike mpaka mwisho, na kuita kuendelea kuhimiza raia kusema kama wamama wetu wanaenda plaine wangana teseka kufika kule, wanapanda ma plateau wangana teseka kushusha chakula iko mingi au plateau, mais watu wanaendelea kuhangaika kwenda Fizi, watu wanaendelea kuhangaika. Tuendelee kuungana mkono, tuangalie gisi tutalalamika tena kuona gisi barabara itaisha. Mtu akunatoka Bukavu mpaka Fizi, mtu anatoka hapa anapanda anaenda tena au plateau na gari yake, kwa sababu ukiona mainchi ambazo zinaendelea gari zinapanda kumilima zinaleta chakula zinashusha. Na kwa nini hapa kwetu isifanyike, japokuwa nchi yetu inakuwa na mali mingi? Mais kila siku ndio mafasi nzuri kukuwa na hata kutia mausines, ndio mafasi za mzuri kule pako kule kuko ma surface plane za mzuri sana. Voilà, tuko nasikia kila siku mamilioni zinaibiwa, mais kwa nini zile mamilioni siku na wai mapema kuzitia mu mafaa ya raia? Voilà kitu ambacho tuliongelea kuhusu hiyo lettre.
Swala la kujenga barabara kama vile waziri wa miundombinu Alexis Gisaro alizungumza, ni swala litakutimwa miezi 18, 18 mois. Ukipiga hesabu vizuri ni mwaka mmoja na nusu. Na ukiangalia jinsi kazi imeendelea ni kama vile kuna plani. Kwa upande wenu kama vile mratibu wa shirika la MCLA, je, matumaini yako kusema kwamba katika miezi 18 kazi inaweza kumalizika vizuri na mji wa Uvira kwa vizuri kabisa na muda?
Ndio, kwa sasa tuko na matumaini, mais tuko naendelea kusukuma entreprise kwa sababu ndakumbusha wasikilizaji kama saa hii tusha consommer 7 mois tangu barabara ilianza, mais tunaendelea, tunabakia miezi 11 na hivi tuko naenda kwa mwezi wa mnane, lakini vyenye vilikuwa vilisumbua sana ilikuwa ni ile maji ambayo ilikuwa ku frontière, kwa sababu ile maji kule ilichukua muda mwingi sana. Mais kwetu sisi tunaendelea kuambia raia tukue makini, tuache kubebelea maconflits za ukabila za nini, tuangalie kitu ambacho kinakuwa na umuhimu. Kuleo kunakuwa magroupe armes ziko natokea Rwanda, ukiangalia gisi tatupiganisha hapa kwetu Sud Kivu, zene zinasumbua usalama Nord Kivu, lakini tunaendelea tu kusema kama Ule chef ni Mufulero tumpiganishe, ule chef ni wa kabila fulani tumpiganishe. Na wakati tuko distrait vile, na njoo wakati adui atakuja hapa na tuattaquer. C'est-à-dire ni kuangalia gisi tutaweka mbele vitu vinakuwa na maana ya kabambi mbele na vitu vingine vya vinahusu kurégler sisi pamoja, tunaweza tukae chini na tukavirégler. Nawaza ndio naweza sema kuhusu hilo.
Asante sana. Bwana Notable Mugabe Kajangu Mukubito, ukiwa mnyampara kabisa wa jimbo la Kivu ya Kusini, je, upande wako kama vile mnyampara tunaweza kuwa na kufuatana na ile ambayo nilitoka kuzungumza saa hii, kwa sababu hata tuliona hata kwenye mitandao jinsi uko na sensibiliser vijana kwa jinsi ya kutengeneza njia ambayo inaweza kutengenezwa barabara kupanda mpaka kule juu Mao Plateau. Je, una imani kwamba serikali inaweza kukubalia kwa ile kazi ambayo imeinitier na ikaendelesha kabisa ile vision mpaka barabara ikapanda vile juu kwa serikali ambayo tunayo kwa sasa hivi?
Ndio nawazia kama serikali ambayo ilikuja kutumikia watu inapaswa kupata ile ma besoin
Ndio, ndio,
prioritaire zenye ziko mbali.
Ndio,
Unajua kama kwa mfano Uvira leo besoin yetu tuko na besoin ya sécurité, tuko na besoin ya hii barabara ya moto na ya maji, kwa mfano pale na kwenye nyanja za juu besoin ni usalama na besoin ni barabara, kama vile ndugu Kordo anatoka kusema, ukifika kule hakuna mtu mwenye shakauka damu, hakuna mtu mwenye shakosa chakula kule.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio,
Chakula inaozea mashamba, viazi, maharagi, mihindi ni vya mingi, milima iko wazi, unaangalia paysage unawazia uko mbinguni.
Ndio,
Ile ni jardin, na kama ni jardin, ni lazima serikali ijisikie namna gani itakavyofanya pour que tuexploite ile jardin.
Effectivement, effectivement.
Hapa tuko tunashindia mai tangia asubuhi nilikunywa kopo ya mai na tulikutanaka huku Uvira.
Ndiyo.
Ukilamuka kunywa kikombe ya mai, mchana unaona mtoto anaingia mnyumba anakamata kikombe ya mai, lakini huku mtoto akisikia njaa anachoma kiasi, anachoma mwingi, bugali iko pale, nini iko pale, maziwa usisemi, asali usisemi. Ndio kwa maana tukasema ni lazima tuonyeshe serikali nini tunataka kwa muda kama na huu.
Ndio,
Ni kweli vita iko, serikali tusaidie kumaliza vita, na ninashukuru Mheshimiwa Excellence Honorable Bitakwira, niliona amefika na amezungumza na viongozi wote wa vikundi vyenye kushikilia silaha na wote wameitika gisi hawaitikaka.
Ndiyo. Ndio, ndio, Ndiyo.
Mimi nishaenda kwenye vikao vya mingi sana kuanzia huko juu hapa Uvira, Bukavu, Kinshasa na penginepo, banazoea kutumana ndio badélégués mais hii tour bale ba seigneur de guerre wote balifika.
Ndiyo. ndio, ndio,
Ile inatupatia kamwangaza kidogo ya kuonyesha kama huenda mbele tutaweza kufikiria amani na usalama na ukingo wa mipaka ya nchi yetu, kwa kuwa ni wazalendo ambao wamejitolea.
ndio,
Na hivyo hivyo tukamate zengine nguvu, tufungue barabara ya kutoka kwenye vijiji, mabarabara za vijijini ndio zinawekaka munji. Kama unaona kama Uvira watu wanaiba, watu wanachukiana, sasa vile mzito anasema nini, ni maconflits juu watu habana maoccupation.
Ndio,
Na wakati watu habana maoccupation, mwa hii milima mlifanyika maexode rural, watu wa mingi wakakimbia milima wakakimbilia humo, habana namna ya kuishi.
Ndiyo.
Il faut tafute namna gani ya kucréer maproblèmes ma justice populaire manini pour tuangalie namna gani atapata angalau ya kukula.
Ndiyo.
Lakini wakifungua hizi njia itakuwa mojawapo ya kupatia vijana kazi na tunapunguza insécurité ndani ya hii mji wa Uvira.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninaalika serikali ione namna gani sisi peuple ya chini tuko tunaona, wafungue barabara kama vile natoka kusema, inaanzia nani itinéraire yake ni Runingu, inafika Marungu, Marungu inaenda inafika Ruga, Ruga Masango, Masango inaingia Magunda, Magunda inaenda Bijombo, Bijombo Kamombo, Kamombo Mikenge, na ingine inatoka Magunda inaingia Masango inakuya Malimba mpaka hapa Mnanira mpaka Uvira.
ndio, Notable Mugabe Kajange Mkubito, kwa upande wako neno lako linaweza kuwa gani la mwisho kuhusu swala ambayo tulikuwa tunazungumzia leo kuhusu ujenzi wa barabara nambari 5 maeneo ya Uvira? Unaweza ukasema nini neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni maneno tatu.
Ndio.
Neno langu la kwanza ni kusema kama barabara ijengewe kutoka ku frontière hadi Kalundu na ieneze zile meta 30, isiende kuwa barabara ya nyoka nyoka. Hapana, tunapenda kunyorosha kwa sababu tuko na projet ya kubadilisha muji wa Uvira. Ile ni ya kwanza. Ya pili, tunaomba hii entreprise yenye kunajenga barabara itufanyie vitu vyenye kukamilika, kwa sababu tulishashituka mara mingi, tushaona riba omwe tano sita zinakatiwa Uvira, manyumba zinabomolewa, barabara inabomolewa na kisha wanakuya iacha chantier. Ile njo hatutaki kusikia. Neno langu la tatu, ninaita ku gouvernement provincial ya Sud Kivu muma priorité yake ikamate maroute de desserte agricole en priorité. Iyi ya Uvira inatoka hapa Runingu, Marungu, Bijombo, Kamombo inafika mpaka kule. Bahakikishe kama zile barabara zinafunguliwa na ingine inatoka Magunda mpaka hapa Kijaga hapa kwa Mwami. Zile barabara zitatusaidia kupunguza njaa Uvira, zitatusaidia kuleta usalama katika milima mirefu na mifupi ya Uvira na Fizi na Mwenga, na zitatusaidia tena wakati ya magonjwa, wagonjwa wafike kwenye vituo vya afya vyenye kukamilika wakiwa na nguvu na wanawatunza na wanapona. Ile ndio ombi langu. Hatutaki tena vya kudanganyiwa, baliingia pouvoir ni juu yetu sisi wakaaji wa chini, na ombi la wakaaji wa chini, sie ndio tuko na pouvoir, wao wote ni watumishi wetu, kuanzia kurais wa nchi, gavana ya Madame Judith, gouverneur wetu wa Sud Kivu na gouvernement yake, wote ni watumishi yetu sisi wa raia, wanapaswa kusikia ombi letu na kulifanyia kazi. Asante.
Tunashukuru sana. Muratibu Alphonse Mufariji Nestor, neno lako la mwisho linakuwa nini kuhusu tatizo ambalo tunazungumza, ujenzi wa barabara mjini Uvira, ambayo ndio habari yenyewe ya kisasa kila wakati kwenye mitandao?
Ndio, neno langu ya mwisho ni kuita raia Uvira yote ambayo natusikia kwa sasa hizo na wote ambao wanakuwa nje ya Uvira, ambao wanakuwa mwinchi ya Kongo, ni kusema kama tuendelee kushindikiza kwanza barabara, kwa sababu kitu ambacho kinakuwa na intérêt commun ni kitu ambacho kinaomba kusapotiwa, kwa sababu sio kwa ajili yetu sisi peke, ila ni kwa ajili ya watoto zetu, watoto wa watoto wetu ambao wanakuwa nyuma. Ndio kwa maana tunaita kwanza raia kwa kwanza. Na kia pili ni kutaka kusema kama mesure ambayo ilikamatiwa juu ya barabara iheshimiwe, ile 30 mètres ambayo ilikamatiwa ya emprise iheshimiwe kuanzia ku rond-point Kavimvira, parce que hii ni RN5 na kushuka ku frontière ni RN30. Ile mesure ambayo ilikamatiwa iheshimiwe kuanzia kwenye ilianza mpaka kumwisho. Na kwa mwisho ni kusema kama raia tubakie tunaungana, kwa sababu tatizo zingaliki mingi. Autant plus atuprivilégier unité itatufanya tusiréussir, parce que quand on est uni, la force devient double na itatufanya tumalize maproblème ambazo tunakuwa nazo. Peut-être ni kwa kurassurer notable ambayo tunakuwa nayo hapa, kumwambia kama sisi à notre niveau tuta vraiment tutajiimpliquer juu ya kuaccompagner raia ambayo inakuwa kumilima, kuona gisi barabara itafika kule, kwa sababu si hatuna woga kusema kama abayamaliza ya kwenda Fizi koma watawaza kule. Hapana, tuko na mali yene zote zinaweza jengewa hata kumwezi moya, makazi zinaanza, mais bon, mauvaise volonté ndio inakosekana. C'est-à-dire tutawashindikiza kama itabidi kufika Bukavu, kama kufika Kinshasa, tutakuwa pamoja juu ya kulalamika kuhusu barabara, watu wa plateau, wakati magonjwa yanapatikana, wakati chakula inapatikana, wanaleta huku na wanapata fedha ya kusomesha watoto wao, na sisi tunaweza enda kule juu ya kufanya ingine makazi, kuangalia jinsi non seulement hapa kwetu kutaendelea na kule yulu kutaendelea. Wala habari ya mwisho ambayo tutaka tuambie raia.
Asante sana.
Na ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, na hapa ndipo kabisa namaliza kipindi cha siasa leo, ambapo tulikuwa tunazungumzia leo kuhusu ujenzi wa barabara nambari 5 nambari 30 ambayo inakuwa zikijengwa na jua habari yanayozungumziwa kila wakati kwenye mitandao za kijamii. Katika fursa hii na kwenye mada hii nilikuwa na fursa ya kuwa na mwaliko wangu ambaye ni Bwana Mugabe Kajange Mkubito akiwa notable wa mjini Uvira kabisa. Nishukuru tena kwa kuwasili ndani ya studio na kuitika wito wetu. Na vile vile nilikuwa na Alphonse Mufariji Nesora akiwa mratibu kitaifa wa mouvement ama vuguvugu liitwalo MCLA. Mratibu, vile vile nashukuru kwa wito wako na kubalia kuja kabisa kwenye mada hii. Ni wakushukuru nyote ambao mlikuwa nasi. Mimi ni Roger Seko Rafael. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV kwenye platform ine YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Unaandika Mwana Weka TV unatupata vyema sana bila shaka. Nyuma kamera ulikuwa na Victor. Endelea pamoja nasi. Asante kwa muda wako.